Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo twende tukaitambue na kujifunza dua ya kuongeza baraka katika riziki. Dua ya kuongeza baraka katika riziki. Inawezekana ikawa Mungu anakupa riziki. Inawezekana ukawa una duka, una biashara yoyote ile ambaye Allah amekujalia biashara safi kabisa ya halali, lakini kwa bahati mbaya biashara yako ikawa haina baraka. Inawezekana ukawa unapata pesa sana sana sana, lakini pesa zako zikawa hazina baraka. Sasa itakuwa ni mtihani sana. Yumkinu ikawa unapata pesa nyingi hazina baraka, unapata pesa chache hazina baraka, unapata pesa za kati na kati lakini hazina baraka. Ikiwa utakuwa katika mipango kama hiyo au kiwango kama hicho, yani kupata pesa zisizokuwa na baraka, basi ndugu yangu, na kuhakikishia huna utakachokifanya cha maana. Utaishia miaka yote unapata pesa lakini huna nyumba, na hata kama utakuwa na nyumba basi sio nyumba ya kiwango chako ambacho ulistahiki kuipata kupitia kipato chako. Au pengine huna gari ambako ulistahiki uwe na gari, ulistahiki uwe na baskeli, uwe na pikipiki, lakini huna, au chochote kile ambacho ulistahiki uwe nacho lakini huna. Lakini unaishi vizuri, unakula vizuri na maisha yanakwenda. Kumbe kinachokusababisha wewe usiwe na vitu vizuri ni kwamba unapata pesa lakini pesa zako hazina baraka. Unapata riziki safi kabisa bila hata ugumu, lakini riziki yako inakuwa haina baraka. Mara ngapi umeshuhudia watu walikuwa wakipata pesa nyingi za kutosha, lakini mwisho wa siku wanakwenda mpaka wanastaafu na wanakuwa hawana kitu kabisa, na mwisho wa siku mtu anabaki katika nyumba ya kupanga na alikwishavuna milioni zaidi ya 100, lakini bado anaendelea kubaki kwenye nyumba ya kupanga. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba alikosa baraka katika pesa zake, ama kwa kifupi tunasema alikosa baraka katika riziki yake. Sasa hebu leo twende tukatazame. Je, ni kweli unaweza kukosa baraka? Ndiyo. Sasa nini ufanye ili uweze kupata baraka katika riziki yako? Hilo ndilo swala la msingi ambalo leo tunakwenda kulifanya au leo tunalokwenda kulishuhudia na kuweza kujua dua yake ni nini, ili mradi tuweze kusoma hizi dua kwa ajili ya kuongeza baraka katika riziki zetu. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Ama kwa hakika siku hii ya leo ni dua gani ambayo itakayokwenda kukuletea baraka katika maisha yako, katika riziki yako, katika mali yako, katika pesa zako, katika biashara zako? Ni hii dua ambayo nakuletea hivi sasa. Kaa tayari, chukua kalamu na karatasi, iandike dua hii, halafu ikibidi uwe unairudia mara kwa mara katika kuisoma, ili ikutengenezee baraka kubwa kabisa na kheri iweze kukufungulia katika riziki zako. Na ukipata baraka katika riziki zako, maana yake lolote lile unaweza kufanya la kimaendeleo bila kurudi nyuma na wala bila kustaki staki, insha Allah. Dua mujarabu ambayo tunayokwenda kuileta kwenu ni hii, inasema: Allahumma barik li fima razaqtani. Hii ni dua kubwa sana ndugu yangu. Unaweza ukasema mbona niliwahi kuisikia? Unaweza ukasema mbona dua hii mimi naifanyaga? Unaweza ukasema mbona fulani anaifanyaga? Unaweza ukasema mbona niliwahi kuisikia dua kama hii inasomwa sana msikitini. Kuisikia kwako dua kama hii isiwe solution ya wewe kuto kuifanya kwa ajili ya kupata baraka katika riziki zako, katika pesa zako na katika maisha yako. Utaisoma kama ifuatavyo. Nifuatishe mimi nitakavyokuwa naisoma. Mimi nitairudia takriban mara 3 au mara 5 ili na wewe hapo ulipo upate kuirudia mara kwa mara na ikukae vizuri, na nikupe maelekezo yake utaifanya kwa staili gani.
Dua hii utasoma kama ifuatavyo, inasema: Allahumma barik li fima razaqtani, Allahumma barik li fima razaqtani. Narudia tena, na wewe rudia baada yangu. Allahumma barik li fima razaqtani. Na wewe isome baada yangu. Narudia tena, Allahumma barik li fima razaqtani. Narudia tena mara ya mwisho, Allahumma barik li fima razaqtani. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umekwisha ikariri na utakuwa umekwisha ielewa na utakuwa imekwisha kukaa vizuri katika mdomo. Nimesema kwamba sasa hivi tutakuwa tunafundisha dua fupi fupi. Tunajiepusha kufundisha dua ndefu kwa sababu tunaamini watu wengi sana hawajasoma dini, hawana elimu ya matamshi ya Kiarabu. Sasa basi, kwa hali kama hii utafanyaje hii dua Allahumma barik li fima razaqtani? Utaisomaje? Kwa maelekezo gani? Kama kawaida yetu, kama tulivyokuwa tumezungumzia dua za nyuma, hizi huwa zinaendana endana sana. Utakachokifanya, utaisoma isipungue chini ya mara 21, isiwe chini ya mara 21, isome zaidi ya 21. Lakini dua hii hakikisha kila baada ya swala utakaposwali unaisoma zaidi ya mara 21. Kila baada ya swala ikifika isome zaidi ya mara 21. Ukiswali swala subhi, hata kama utaiswali kwa kuchelewa, hakikisha utasema Allahumma barik li fima razaqtana, Allahumma barik li fima razaqtana, Allahumma barik li fima razaqtana. Utaipiga mara 21 au ukipenda utasoma zaidi ya mara 21. Kisha baada ya kumaliza utamsalia Mtume pia zaidi ya mara 21 au ndani ya 21 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Nayo utaisoma mara 21 au zaidi ya mara 21. Kwa kuyafanya haya, basi Allah atakuwa amekupa msingi wa kukufungulia riziki zako. Lakini cha mwisho ambacho unachotakiwa kukimalizia ni kwenda kuisoma. Kwanza kabisa, ukithiri kuisoma dua hii kila unaposwali angalau kwa siku 21 mfululizo. Kisha baada ya hapo dua hii itakuwa imekwishaonesha nuru kwako. Nenda sasa kaisome katika biashara yako. Kama unauza duka, kaisome dukani. Unauza chakula, unauza mandazi, unauza chochote, isome katika eneo la biashara yako. Na kama biashara yako ni ya kuzunguka, yani kama machinga wale unatembea, basi soma dua hii kisha ipulize biashara yako, halafu nenda kaendelee kufanya biashara yako. Hii itakuboresha kukutilia baraka na nuru biashara yako. Kwanza ianze kuonekana ya ghali na ionekane ni ya thamani na ionekane ina mvuto na inavutia vilivyo na ipasavyo. Hilo ndilo jambo muhimu ambalo litakalokwenda kuitengeneza biashara yako. Jambo la pili, itakwenda kuifanya biashara yako kile unachokipata, ile riziki yako unayoipata kupitia biashara inapoingia, basi inakuwa inaingia katika mipango yako moja kwa moja, na wala haiwezi kutokea matatizo ya dharura ambayo yatakayoweza kusababisha ile pesa kuweza kuitoa. Allah atakuwekea kinga madhubuti dhidi ya kupata shida, dhidi ya kupata matatizo unapokuwa tayari umekwisha pata income yako au fedha yako au riziki yako.
Sasa moja kwa moja naomba niwaambie kitu muhimu zaidi. Kitu muhimu ni kwamba utaisoma pia katika biashara yako mara 21, lakini vizuri zaidi na muhimu zaidi ukiyachukua maji, chukua maji hata ya lita 1 au lita 5, yasomee hii Allahumma barikli fima razaqtani. Kisha ukishamaliza mara 21 au zaidi ya 21, mswalie Mtume kwa idadi hizo hizo. Ukishamaliza kumsalia Mtume, kinachofuata cha msingi ni kwamba ile biashara, ile yale maji utakunywa kidogo na utajipaka kidogo mwili mzima, na kisha utakuwa unanyunyuzia biashara yako kila ifikapo siku ya Jumapili. Hii tunaita yaumul ahadi, siku ya ahadi ni mtawala wake anakuwa ni Shamsi. Halafu pia ifikapo siku ya Ijumaa, basi yanyunyuzie nyunyuzie haya maji. Hii tunaita ni katika siku ya Zuhura. Hakika hizi ni siku nzuri sana za kuweza kukuboresha katika biashara zako, za kuweza kukupa manufaa katika biashara zako. Unaweka japo mara tatu. Utafanya Jumapili na Ijumaa ya kwanza, Jumapili na Ijumaa ya pili, Jumapili na Ijumaa ya tatu, utanyunyuzia katika biashara zako. Ama kwa hakika my friend, utakuwa unafanya jambo kubwa sana na utaitia riski kubwa sana biashara yako, na wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na uwepesi katika maisha yako ya kibiashara. Jambo lingine muhimu sana pia unachotakiwa kukifanya ni kwamba katika biashara yako fanya kitu kingine hichi ambacho kitakusaidia kuiupdate biashara yako. Nenda katafute dawa inaitwa mvuje. Katafute kitu kinaitwa mvuje. Hichi kinapatikana katika maduka yote wanayouza dawa za Kiarabu. Waambie nataka mvuje. Ukishaupata huu mvuje, kisha uponde ponde, kwa sababu ni mgumu sana, zaidi ya jiwe, mgumu kweli kweli. Utaupasua, utapata vipande takribani vinne. Hivi vipande vinne vya mvuje basi utakwenda kuviweka katika pembe zako za ukuta katika biashara yako. Pembe ya kwanza, ya pili, pembe ya tatu, ya nne. Kama wewe una biashara za kutembeza, basi hakikisha kwamba utaiweka mfukoni ule mvuje baada ya kupasua, au usiupasue ukauweka wote kwa pamoja katika mfuko mmoja. Lakini kama ni biashara, weka pembe nne. Biashara yoyote au eneo lolote la biashara, kama ni eneo la hoteli, eneo la duka na eneo la kitu kingine chochote, basi utaweka pembe nne na kuhakikishia my friend, wakati huo umesoma dua, alafu na huu mvuje utauweka pembe nne. My friend, biashara yako itakuwa na baraka kubwa sana, na mpaka we mwenyewe utaishangaa, na wallahi biashara yako itakuwa ni chanzo cha kukusababishia kukufungulia maisha yako. Biashara yako itakuwa ni chanzo cha kukutengenezea njia na mipango mikubwa kabisa katika maisha yako. Sasa naomba tuyafatilize haya ambayo tumejifunza katika siku hii ya leo, na uache komenti yako kama kuna kitu hujakielewa au unatoa pongezi, basi acha komenti yako hapo chini, insha Allah tutapata kuziona. Lakini mwisho kabisa kabisa, naomba nikutangazie ya kwamba tunacho kile kitabu cha majina 30 ya Allah. Kwa yoyote ambaye anakitamani, anatarajia kuweza kukipata, basi tunamkaribisha. Kitabu chetu kinapatikana, kimeandikwa kwa Kiswahili na utatumiwa kwa njia za WhatsApp wala sio mkononi. Lakini kitabu hichi kina swadaka kidogo, ni kitabu cha maajabu sana. Swadaka yake ni shilingi 15,000. 15,000 hii huwa tunaingiza kwenye chaneli yetu, iwe ni kama kitu chenye kuisapoti chaneli yetu, kama vile vitu vidogo vidogo, bando na vitu vingine insha Allah. Kwa hiyo insha Allah, kwa anayehitaji kitabu chetu Basi nitaomba utatupigia simu namba ni hizo, au utatufata kwenye WhatsApp kwa namba hizo, na tutajua namna gani tutaweza kukusaidia. Mwisho kabisa ni kusihi ewe ndugu yangu ambaye ndio pengine kwanza umekutana na klipu yetu hii leo, fanya juhudi, fanya jitihada, subscribe katika chaneli yetu ili upate kuona mengi, na pia vile vile mtumie ndugu yako, mtumie linki au share ndugu yako apate kuiona, ili naye apate kuingia na kujifunza mambo mengi, na huo ndio wema na hiyo ndio kheri. Inshallah usiache kusubscribe, kushare. Lakini mwisho kabisa leo watu watano wa mwisho watakao comment kama kawaida yetu tutawaombea dua insha Allah. Hivyo inshallah tuchangamkie tenda ya kucomment tu, utapatiwa dua ya bure kabisa ambako mimi nitakuombea. Lakini hakikisha ukicomment kuwa ni katika watu watano, usisahau kuweka jina lako na jina la ubini wako. Hapo mambo yatakuwa mujarabu kabisa na mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa bulbul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.